Sisi si mila yetu kuongea siasa mazishini, lakini tu nitawakumbusha tusipigane vita vya wenyewe, tusipigane vita vya wenyewe, wapigane vita vao, sisi tupigane vyetu kwa kujipanga. Tumeelewana mpaka hapo? We will not be dragged into other people's battles. Mimi kama iko siku niliona kuna mpwani mara ya kwanza nilifikiria kama kuna mpwani aweza kuwa rais, ilikuwa kuna marehemu Karisa mara ya kwanza. Lakini mimi hiyo ndoto bado ninayo na nina imani iko siku bado hapa pwani kutazaa rais. Ama muelewi hiyo? Nataka munisikize, iko siku jimbo la Pwani litazaa rais wa taifa la Kenya. And we must not drag ourselves to fight other people's battles. Tumeelewana? Na wachungaji hapa watakwambia, wengine wakiota, wakilala wakiota, ona wazi. Siku moja watasikia Rais Hassan. Sijui kama kakangu Mvurya yataka pia, lakini mimi nataka. Na kutaka kwangu ni kujipanga. I tell you, that is why mimi nataka niwaambie ukweli, msipiganishwe vita ambavyo sio vyenu. Watu wengine na vita vao waende navyo kwao huko, wapambane navyo wao. Sisi tukae kando, tujipange, mpwani atashikana namna gani? Tuhesabu nambari zetu because we have the numbers. Tumeelewana? Tuhesabu mtu kwa mtu, kura kwa kura, nyumba kwa nyumba, boma kwa boma, kijiji kwa kijiji, tujijue tuko wangapi. Ndio tukienda kwa Mheshimiwa William Ruto tumwambie sasa sisi, mimi na Mvurya na Amason Kingi, naambia Excellency, tumejihesabu na tunaona hesabu yetu tuko wengi na tunataka tupange mpango wa kisiasa namna hii kwenda mbele. Tumeelewana? Sasa sisi tuvurutwe, oh, njoni hapa tupigane. Wengine nao wapiganisha, mambo yao yalikuwa yaenda miaka yote, yanaharibika juzi juzi tu. Sisi miaka nenda miaka rudi, mambo yetu mabovu yaanza kunyoreka sasa. Wanaambia mpigane, mimi sipigani. Acha mchezo wewe. Wewe mambo yako siku zote yaenda. Ama mjui hiyo? Mnataka tuseme ukweli ama tusiseme? Wengine mambo yao siku zote ni nywe. Ama mimi nasema urongo? Mambo ni nywe. Sasa wameanza kuharibikiwa jana na juzi. Na sisi pia miaka nenda miaka rudi ni msoto. Saa hii ndio mambo yetu yaanza kuwa nywe, watuambia tupigane. Ah, tupigani. Sahau. It is true because for the first time in our history this region has a speaker of the Senate. It never happened before. Sivyo? Imetokea hiyo. For the first time. Mimi jamani, unajua nyinyi mnaniona hivi hivi. Ila wizara yangu ni kubwa. Mining, blue economy, shipping and maritime affairs. For the first time iko hapa baada ya Mvurya. Kama ambaye ilitengezewa pwani tu because alikuwa Dan Kazungu kidogo kidogo alitoka nusu nusu akaingia Salimu. Salimu akanipasia mimi. Sasa wewe unaniambia mpigane mimi? Mpigane na nani? Kwa niaba ya nani? Wacha mchezo wewe. Wacha mchezo. Alafu ya mwisho namwambia huyu kakaangu mdogo wangu ndugu yangu, kaka ni mkubwa Kiswahili. Huyu Wanjibi huyu ananiambia hapa sijui kuna watu wanataka kufukuzwa na mashamba hapa Utange hapa. Namwambia Wanjibi umegonga ndipo. Kwa sababu mimi nikiongea siku hizi siongei kama Hassan Joho. Naongea kama waziri wa serikali ya William Samoei Ruto. So nataka nimwambie mtu yoyote akijaribu kufukuza watu katika mashamba yetu tutamwendea huyo. Kwa hivyo waambie wala watu wa Utange relax. Waambie wafanye nini? Relax. Waziri amesema nini? Relax. And Mvurya when he comes here will confirm that. Tukisema tumefanya nini?
Ama nyie hamuoni serikali hapa? Hamuoni? Wale ambaye waona niinue mkono nione. Ah, basi. Sasa watu wote wanajua, na kama hapa watu wa serikali wako, tafadhali my friend, it's a directive, don't joke with us. Hakuna kufukuza watu kwa manyumba yao. Watu wanakaa. Kama wewe ulikuwa na shamba miaka yao yote na hujalichukua, ulikuwa kwa wapi? Kuja tukupange, tukutafutie shamba pale kwingine, sio? Hatudhulumu, kuja tukupange. Ama tukutafutie mapeni kidogo, ukatafutie, sio? Nataka nimalizie niseme huyu ndugu yangu ameenda mbele haki. Na mambo mengi yamesemwa ambayo yanahitajika to keep the name alive. So for me, from the church to the family, we will consult. Unajua huyu June ni kierere kweli huyu. Huyu June wako huyu ni kierere kweli. Kwa sababu she's the one who has the push to make the calls, so June organize. Before your brothers go back to the US, to Australia, organize, we have a meeting. Tafadhali, si tuliongea juzi? Sio? Na wewe uncle na Selina, auntie, mujipange pia, we have a bigger family meeting so that we sort out our issues, sio? Tumekubaliana? So sitaki kuendelea zaidi hapa. Niseme tu Mungu atupatie sisi wote subira.